Mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuizungumza michezo ikiwa ni siku nzuri kabisa. Mambo ni mengi yameendelea. Wana Simba, Dr. Mohamed Hamisi yeye amemshinikiza na kuweka presha kubwa sana kwa comedian Leonardo. Shida ni nini? Nimemfuata tuzungumze naye, lakini nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa kabisa na mabingwa wa Channel 1, wanatoa huduma mbalimbali kabisa za gari yako, wanatoa huduma ya 3D alignment, lakini pia wanabadilisha matairi, wanatoa huduma ya service za engine ya gari yako, wanapatikana Mabibo, Dar es Salaam. Kubwa zaidi ya kimichezo ni mengi sana. Wanasema Yanga wameiga tamasha lao, siri ni ipi? Karibu sana zungumza Dr. Vizuri.
Niko poa, niambie.
Mambo yanasonga.
Ah, fresh.
Bana, shinikizo kubwa limekuwa ni nyie mashabiki wa Simba kumunfollow Leonardo. Shida ni nini dokta? Tatizo lake ni kuingia jana na kuandika yale maneno ambayo ni kama amewakashifu namna ambavyo wadhamini. Shida ni nini dokta?
Shida ndio hiyo. Shida ndio hiyo kwamba ubunifu aliofanya sio ubunifu. Na hakunaga ubunifu huo. Ubunifu aliofanya ni kuja kuidhalilisha klabu ya Simba, brand kubwa ambayo imetengenezwa. Unajua klabu ya Simba sisi tumerisi. Mimi niko Simba, si haikutokea tu. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya Simba. Tumerisi klabu hii kutoka kwa mababu zetu. Tumekuta wao ni Simba, sisi tukajikuta tuko Simba. Sasa ni watu wengi ni mamia na maarufu na mamilioni ya watu wamewekeza nguvu zao ndani ya klabu ya Simba. Wamewekeza hela, wamewekeza muda, wengine paka uhai wao wamewekeza pale. Leo anatokea mtu mmoja kutoka huko ambako hakueleweki, anakuja kuikashifu brand ya Simba ambayo imejengwa kwa miaka mingi na leo ni timu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Mimi binafsi kwa jinsi nilivyo ninavyojijua, siwezi kukaa kimya. Ametukosea Leonardo. Tunajua ni mchekeshaji wa anayekuja kwa sasa hivi anaibukia wa kizazi kipya, lakini amekosea. Amekosea kuja kugusa brand zinazogusa maisha ya watu. Amekuja kutuchafua jana, anamvalisha mwanamke shela, mwanaume mwenzie, yaani jinsia yake ya kiume anaivalisha sera, anakuja kuidhahirisha kwa maneno ya kudhahirisha. Anaandika logo ya Jeruti iko pale kuna ile shera yake, lakini pia anaandika logo zingine za wadhamini wengine ambao wako hapa pamoja na hii ya dola. Ameandika majina ya kudhihaki na kuifanyia defamation kampuni ya Jeruti Company Limited, kampuni ambayo imetushika pakubwa na Simba tangu dunia ianze ya mpira wa miguu. Hakuna kampuni imeweka hela nyingi kwa upande wa jezi kama kampuni ya Jeruti. Huyu Jeruti Company Limited ni mtu wa kumshika, ni mtu wa kumpa support, ni mtu wa kumlinda kwa wivu mkubwa, kwa sababu ameweka mapesa hela. Zamani Simba jezi tulianza tunapewa milioni 100 kama unakumbuka kwa mwaka, lakini na Kassim Dewji, baadaye ikaja milioni 200, ikaja milioni 400, Vunja Bei akaja kufanya mapinduzi, ikaja bilioni 1 kwa mwaka, bilioni 2 kwa miaka miwili. Akaja Sunderland kaweka bilioni 4, bilioni 2 kwa kila mwaka. Leo Jeruti amekuja kuweka bilioni 38.5 ndani ya miaka mitano, ukipiga hesabu ni zaidi ya bilioni 7 kwa mwaka huu. Maana yake ni hela nyingi ambazo hatujawahi kuzipata. Hizi fedha ndo zinatusaidia Simba kuendesha nini? Shughuli. Simba inasajili vizuri wachezaji. Leo unaona kina Neo Maema wanakuja ndani ya klabu ya Simba, unaona wakina Alassane Maodo Kante, Rushine De Reuck, Nabi Kamara. Pesa zote hizi zinatoka kwa wadhamini kama wakina Jeruti. Tunalipa mishahara ya wachezaji vizuri, posho za wachezaji, kambi imeandaliwa vizuri, timu imekwenda Misri, Ismailia, baadaye kaenda Cairo. Fedha zinatoka wapi? Simba haina duka. Maanake wadhamini hawa tunawapata kina Jeruti kupitia mkurugenzi wake Rogasila Joseph ndo anaweka hela pale. Simba inafanya. Kwa hiyo unapokuja kuidogosha, kuidhihaki kampuni kama hii kubwa ambayo sisi tunaona ni mkombozi wa Simba kuja kutusaidia ndani ya klabu ya Simba na imetutolea jezi nzuri kama hii. Wallahi lazima tuende perpendicular na wewe.
Kwa nini umewashinikiza wana Simba wenzako kumunfollow?
Nimewashinikiza sababu wana Simba wenzangu naye pia walikuwa wamemfollow. Katika wafuasi ambao alikuwa nao milioni 1,400,000, wana Simba pia wako. Kama amedhihaki brand ambayo inatupa raha leo, Simba ifanye vizuri uwanjani, maana yake hatuna sababu za kuendelea kumfollow mtu wa design hiyo. Tumemfollow ili aone nguvu yetu sisi. Otherwise akitaka hii vita isiendelee, anatakiwa atoke hadharani, aombe radhi kwa kitendo ambacho amekifanya. Tena aombe radhi wanachama na mashabiki wa Simba wote, na aombe radhi mkurugenzi wa kampuni ya Jeruti Investment Company Limited, Jeruti ambao ni Rogasila Joseph, amuombe radhi na makampuni mengine yote ambayo adogosha na kuadhihaki siku ya jana, ayaombe radhi ili tuendelee kuwa sawa. Mimi kuanzia leo wallahi wala sina kuapia, show zake siingii.
Naomba urudie dokta, kuanzia leo show za Leonardo.
Kuanzia leo show ya Ronaldo mimi siingii, kwa sababu mimi nilikuwa naingia show zake sana.
Ulikuwa una support.
Nilikuwa support sana show zake na nilikuwa nakwenda, lakini kuanzia leo kwa ujinga ule aliofanya usiokuwa na weledi, maarifa, it is totally unprofessional.
aloifanya, mimi show yake siingii kuanzia leo na siwezi kwenda. Lakini show ya Zuchu nitakwenda. Kwa sababu gani? Zuchu ameenda kuimba pale vizuri. Umeona amegusa brand ya mtu?
Of course hakugusa.
Umeona amegusa?
Hapana.
Ile ndio professional. Hata alivyotugusa sisi ametutoja hao makoro tutapiga bao 5. Ni vitu vya kawaida ambavyo hata mimi Dr. Mo tunavizungumza, tunavizoea.
Ushavizoea. Sahihi.
Hajagusa brand ya mtu. Zuchu amesema walinitaka nikawakataa. Kitu cha kawaida.
Kawaida.
Amesema Divoice amesema pale hawa makoro kwa timu hii tutawapiga bao 7. Ni vitu vya kawaida. Ambavyo ndio utani wa nini? Wa mpira huo.
Yeah.
Kwa Wasafi wameonyesha professionalism yao ya kulinda brand za watu kwa sababu wanajua namna ya kuidefamate brand ya mtu, unaelewa? Lakini huyu bwana mdogo Leonard amekosea. Anapaswa tuombe radhi. Kama anahisi yeye ni mkubwa kuliko Simba, subiri tutaona.
Mmemwamulia nini dokta?
Brother, kama anahisi yeye ni mkubwa kuliko Simba, subiri tutaona. Hiyo operation inaenda nayo mwezi mzima. Unfollow Leonardo, na hakuna tamasha tutakaingia sisi wana Simba tamasha lake lolote lile.
Kwa hiyo unawaambia hadi wana Simba wenzako kwamba
Wana Simba wenzangu, kuanzia leo tumpige button ya unfollow. Unakuja mwana Simba na unfollow mtu ambaye hakuja kutudhihaki. Leo sisi anakuja kutufananisha na Mbaruti. Hiyo dunia yote inajua alichokifanya Mbaruti Tanzania. Mpaka video zikaonekana zikawa mtandaoni, mpaka akafunguliwa shtaka la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unakumbuka? Bahati nzuri kwa hekima ya serikali, viongozi wa dini kwenda kumwombea msamaha, lile jambo likaisha kijamii. Lakini tunajua alichokifanya. Leo nakuja kutufananisha Jeruti, unajifananisha na mambo kama hayo ya ovyo. Umetukosea sana Leonard. Unapaswa utoke hadharani uombe radhi. Na kama unahisi wewe ni mkubwa kuliko Simba, sisi tutajua.
Dokta, wachekeshaji kama hao mara kadhaa wamekuwa wanafanya ubunifu, lakini yeye pale alikuwepo kazini. Pengine kilichopelekea hivi ubunifu ndo yote ndo amepelekea, kwa sababu yeye alitaka labda creativity kwamba anaingia na namna gani?
Brother, unaweza kuwa mbunifu wa kiwango cha hali ya juu na usimkwaze mtu na wala usimtukane mtu. Meja Kunta ameingia pale ameimba, umesikia amemdhihaki mtu? Ameingia Divoice ameimba vizuri tu, ulisikia amedhihaki mtu? Ubunifu anaofanya Zuchu amefanya vizuri tu, ulisikia amedhihaki, amedefamate brand ya mtu?
Hapana.
Hakuna. Hata wachekeshaji wengine kama kina Ndaro, washikaji zangu na wengine wana ubunifu lakini hawavuki mipaka. Shida zungumzia shida ile. Unajua alichokifanya? Njoo nikuoneshe. Njoo si uliona? Njoo kuonesha.
Picha pale zilitembea kwa namna ambavyo dokta
Ngoja kuonesha alichokifanya. Unajua wewe hujaona ndugu yangu. Unawezekana ulikuwa umelala.
Nimeiona picha vizuri sana ya Leonardo kwa ukaribu sana.
Uliona? Hii hapa alichokifanya hiki hapa. Umeelewa? Alichokifanya sio kitu cha kiungwana. Umeelewa? Nitakuonesha. Alichokifanya hiki kitu bwana. Unaona alichokifanya?
Toshia pale na watazamaji.
Unaona? Mtashia nao pale. Hii ni Diadora ambayo ndio nembo hii hapa.
Hii ya juu hapa.
Ambayo hii Diadora ndio mzalishaji wa hii jezi ambaye chini ya kampuni ya Jeruti. Unaelewa? Na yeye ameandika juu Diado dada. Yeye maana yake ndio hii. Kwa lugha ya picha na maandishi. Chini akaandika Mbaruti, akaweka pia logo ya Jeruti.
Of course. Ambayo hii hapa
Logo ya Jeruti ni hii hapa. Kwa logo, hata kama asingeweka maneno mengine, kwa logo hii ya Jeruti kiweka sehemu yote maana yake ina translate kwamba hiyo ni kampuni ya J.
ya Jeruti.
Yeye ameweka hapa katikati Mbaruti. Chini kaandika beti wewe, baadaye beti wewe kaandika beti wewe. Huyu ni Leonard, alafu mwanamke amvalisha shera ni mwanaume mwenzie, kamgeuza kuwa kampa jinsia ya kike, kamvalisha nini?
Ni mwanaume kamvalisha shera.
Ina maana hata sisi wanaume katudharau, katufedhesha.
Je, Leonardo?
Hata sisi wanaume Leonardo katufedhesha. Alikuwa anapaswa kuchukua mwanamke amweke pale kwenye ule husika.
Sheria haziruhusu kwenda kumweka mwanamke ambaye alafu amemvisha chini amekama, sheria hairuhusu kwenye namna ambavyo haki za binadamu.
Wanawake si wapo? Hairuhusu ni kwani kwa hiyo sheria pale inaruhusu amchukue mwanaume mwenzie, amvishe sheria, amvalishe na pingu, akampeka jukwaa?
Sasa hapo mimi na wewe ndo tu kwa namna ambavyo unajua siku zote dokta mwanamke ndio maana yeye aka
Ni sheria gani ambayo inaruhusu? Hebu nitajie kifungo. Taja hicho kifungo ambacho sasa sheria hairuhusu. Sheria gani imemruhusu pale kufanya vile?
sema mimi kwa mwanaume mimi sijui kwamba kuna
Mimi binafsi naweza kumfungulia hata mashtaka.
wewe binafsi mashtaka unaenda kusemaje?
Naweza kumfungulia mashtaka. Ametudhalilisha wanaume wote kutuvalisha shela. Mwanaume wa jinsia ya kiume kama mimi unanivalisha shela na kunipaka paka malipsi, mimi ni mwanamke pale.
Na kukuweka.
Naweza kumfungulia mashtaka nikiamua.
Kwa hiyo wanaume wanapaswa ku
Tumedhahirishwa, hata sisi tukiwa tumkemee Leonardo ametudhalilisha. Aliposa achukue mwanamke kwamba ni mwanamke wa jinsia ya kike na utu wake, amvalishe shela ampeleke pale, kama lengo lake ikiwa ni mwanamke. Wanawake si wapo? Na kuuliza swali, Zuchu ameimba pale juu, hakuwa na wanawake madesa?
Wanawake wapo. Of course. Wanawake walikuwepo kabisa.
Kwa nini hakuchukua wanaume akapata sketi? Understand?
Yes.
Leonardi sijui amesomea wapi, ni msomi, lakini sina uhakika na usomi wake, kwa sababu msomi lazima ufanye vitu professional.
Of course.
Amefanya and it is very total unprofessional. Unakuja kuidefamate kampuni kama Jeruti, kampuni ambayo inatupa jeuri leo. Simba tumetoa jezi kali, tunatamba nje na ndani kwa sababu ya kampuni ya Jeruti. Leo tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Jeruti anatakiwa atoe hamasa kwa wachezaji, aongee na wachezaji, bwana kapambaneni.
Kwa wachezaji. Sahihi dokta.
Leo unakuja kumdogosha Jeruti, ajisikiaje mkurugenzi Rwegasira huko aliko?
Dokta, hii inampunguzia thamani kiasi gani Leonardo kwa mashabiki?
Inamshusha sana. Leo nimeanzisha hiyo operation ya kumwanifollow saa 5:30, saa 5 kamili mpaka saa 5:30 wafuasi 100,000 walikuwa wamesha unfollow Leonard. Kapoteza wafuasi 100,000 ndani ya nusu saa. Maana yake katika masaa 24 atapoteza ngapi? Sisi tunaendelea. Yes, afikiri sisi ni wajinga, sisi sio mafala. Na wala sisi wajinga. Ni weredi. Kama nafikiri yeye ni mkubwa zaidi ya Simba, asubiri.
Naona Mwijaku pia amemvaa.
Tunataka aombe radhi mara moja, atoke hadharani aombe radhi kwa wana Simba wote, na muombe radhi Jeruti. Tena muombe radhi mkurugenzi wa kampuni hiyo Joseph Rwegasira kwa kitendo chake cha kudefamate au kumchafulia brand yake na kuifanisha vitu vya kipuuzi. Aombe radhi na atuombe radhi wana Simba. Akifanya hivyo, hiyo operation tutaiacha na maisha yataendelea.
Nimeona Oscar amepost na kusema mumlegezeni kamba wana Simba kwamba amemjia juu sana. Oscar nimeona alipost na kuandika hivyo.
Sisi tunaendelea mpaka atakapo. Yes, na kiburi tutamuonesha. Na sisi wana Simba wote, show zake tusiende. Show zake tusikanyage. Tunaweza kufanyaje?
Nyinyi mumsupport.
Hatuwezi kumsupport kazi zake. Alipaswa, hatukatai msanii kuperform tamasha la Yanga au msanii kuperform tamasha la Simba. Wapo wasanii wengi waliperform tamasha za Simba na wakaenda kuperform tamasha za wapo.
Yanga.
Alikiba asha kuperform Yanga, akaperform Simba.
Unaweza kusema kwamba
Diamond asha perform Simba, Yanga, Simba na akaperform kwao.
ubunifu ulim Tanzania.
Ni wangapi wataweza kujisikia vibaya kuvaa hizi jezi? Hatuharibia biashara ya jezi. Sisi lengo letu ni kuuza jezi. Kila mwana Simba avae jezi.
Bwana dokta, tumemaliza hilo. Kikosi chako cha Yanga umekiona jana tarehe 16 dabi. Wewe ulikuwa unasema kama kikosi cha Yanga ndo hiki, basi tarehe 16 kazi anayo.
Yanga ya kikosi cha kawaida sana. Na niwaambie tu wana Simba watembee kifua mbele. Tuna kikosi kizuri sana ambacho tunakwenda kumfunga Yanga kwa mara nyingine mara baada ya muda mrefu kupita. Tutamfunga tarehe 16 pale Benjamin Mkapa siku ya Jumanne saa 11 jioni. Then tutamfunga kwenye ligi kuu, maana yake ile back to back. Unaweza kwenye first leg na ile second leg. Tuna kikosi kizuri mno kwa wachezaji wao ndio waona hakuna kutusumbua hata mmoja. Binafsi jana kuna ile mechi ya jana nimespot wachezaji watatu.
Nani na nani?
Ni Celestine Ecua, Mamadou Doumbia pamoja na Alassane Kouma.
Kouma.
Hao ndio kidogo nimewaona na faili yake nimeshamtumia Mwalimu Fadlu.
Umewatumia kwa maana kuna
Nimemtumia Mwalimu Fadlu ili aendelee kuwafanyia kazi. Ni wachezaji kidogo ambao nimeona at least wana uhai ambao wanaweza kutupa challenge kidogo. Lakini overall wachezaji wengine wote wana ile average ya kawaida, average performance, ile under performance.
ya kawaida.
Ni wachezaji wa kawaida ambao kibinafsi kwa kikosi ambacho nacho tunakwenda kuwafunga. Nawaambia kwa Simba hii ya Jeruti wajiandae kufungwa.
Dr. Shukran.
Kila laheri.